Usiogope kushindwa. Kushindwa ni sehemu ya maisha. Ili mradi unaishi, tambua kwamba kuna mahali fulani utakosea, lakini kukosea sio kufa. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila mmoja wetu amepangiwa kuishi maisha yaliyojaa furaha tele, na moja kati ya njia nzuri ya kuishi maisha yaliyojaa furaha tele ni kuto kubabaishwa na makosa unayopitia, mapungufu ulionayo au unyonge unauona ndani ya nafsi yako. Ukiwa tayari kukubali kwamba kukosea ni sehemu ya maisha, basi ni wajibu wako kila siku inayoenda kwa Mungu kujitahidi usikosee. Hilo ndio jambo la msingi. Waswahili wakasema hivi, kukosea sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Lakini pamoja na usemi huo, haijalishi umekosea mara ngapi, cha msingi ni kwamba usipokata tamaa utatoboa, usipochoka utatoboa. Ni wangapi ambao hawakusoma wana maisha ya kitajiri? Ni wangapi ambao wamesoma wana maisha ya kimaskini? Kumbuka kwamba akili yako ina uwezo mkubwa sana wa kustahimili mambo magumu, ili mradi tu umeitengenezea mazingira ya kuto kuisikia vibaya pale unapokosea. Mwili wako una vichocheo mbalimbali ambavyo vinakuchochea uone kwamba kukosea ni kitu kibaya sana, ukatamani ufe. Hapana, kukosea ni sehemu ya maisha. Unachohitaji ni kupiga vita maneno ya watu. Watu watakusema, watu watakucheka, lakini hiyo isiwe tishio kwako. Songa mbele, usikubaliane na maneno ya watu, hayo ni ya kwao, hayakuhusu. Changamka, inuka unapoanguka, kuwa jasiri kupambana na maneno ya watu, kupambana na vikwazo unavyokutana navyo. Huo ndio ujasiri wa mtu mwenye akili. Mpumbavu atapiga vita, watu wasimseme vibaya, watu wasimwelewe vibaya. Huo ni upumbavu. Hata ungekuwa mkamilifu kiasi gani, watu watakusema vibaya. Mtu anayekata tamaa haitumii akili yake vizuri. Hebu fikiria samaki aliyekufa ndani ya maji, ndani ya mto, maji yanatiririka, atabebwa kuelekea kule ambako maji yanaelekea. Hahitaji kutumia nguvu ya aina yoyote ile. Lakini samaki aliye hai atapambana na mkondo wa maji, atapanda juu kufuata chakula. Lakini yule ambaye amekufa, samaki huyo yuko kwenye maji baridi, atajikuta amezolewa mpaka anaingia kwenye maji ya chumvi na anakufa, anakuwa chakula cha wadudu. Je, wewe uko kama samaki aliyekufa? Unataka tu mteremko? Kumbuka ni wajibu wako kupambana. Ujasiri haimaanishi kwamba huogopi. Ujasiri haimaanishi kwamba huogopi, ni kwamba unapambana na hofu yako inayokuja ndani ya nafsi yako. Usiruhusu watu wakupangie jinsi ya kuishi kwa mawazo yao na maneno yao. Endelea kupambana, japokuwa una hofu, lakini endelea kupambana na upinzani wowote unaojitokeza ndani yako au kutoka nje yako. Kusinge kuwepo na ujasiri kama kusinge kuwepo na hali ya kuogopa. Hali ya kukaa na kuogopa ukaacha kuchukua hatua sahihi itakuzuia kusonga mbele. Fanya kilicho sahihi, sio kilicho rahisi. Kuwa jasiri, usiogope kushindwa. Pambana mpaka kieleweke.